Nikifanya na Alikiba itakuwa fiti, nikifanya na Diamond itakuwa fiti, but una get siwezi taja Harmonize kwa sababu Harmonize anapenda sana kukoa koa akivuta zile vitu zake. So mi ni msee wa chachi, sipendi hizo maswala za bombo clat.
Ndio. Ndio.
Yeah, kama akiacha hizo I will give him a chance to do a collaboration with him.
Okay, kwa hiyo Harmonize akitokea akasema bana 10 Ballz, 10 billionaire tufanye collab. Wewe hauko tayari mpaka aache kukohoa.
Yeah, akiacha kukoa, unajua Harmonize anakoa akirepresent majani maze. Na nikisema majani wa Tanzania wanaelewa, majani si yule producer.
Yeah.
Majani ni bombo clat. So akiacha hizo mimi nafanya na yeye kwa sababu
Ila kwa sasa kwa sababu bado yupo kwenye bombo clat.
Hapana, hapana, ni Alikiba, Diamond na hawa wasanii wengine wengine, but yeye mzee wa Hakuna mzee.
Hakuna. Kwa hiyo wewe na Konde Boy labda au kuna jambo lolote hapa nyuma ya pazia wewe na Konde Boy, kwa maana wote umesema unawakubali, lakini Konde peke yake, kwa nini Konde wakati kuna Rayvanny, kuna Lavalava, kuna wasanii kibao tunao?
Na nimesema wasanii wengine pia, ila Konde akiacha kukohoa kohoa tutafanya na yeye. Unajua nikiangalia kukohoa kohoa na represent majani, ukiangalia kukohoa kohoa na represent HIV. Unajua watu kidogo wale zamani walikuwa wanaumwa ukimwi, walikuwa wanakohoa sana.
Walikuwa wanaumwa. Ndio.
Pia mzee okay, ni mwimbaji mzuri, anaimba poa, anaandika poa, but ana represent wauni sana. Na mimi niko na companies na wakinazo hazipendi hizo vitu. Once unataka kuwork na corporates lazima ufuate sheria. Yeah. Na get?
Yeah. Oh, kwa hiyo Konde asubiri kwanza.
Konde asubiri kwanza.
Ila Vanny Boy na wengine
Hao wote tunapiga. Yule Mnyakyusa si unajua kabisa anapenda dini yule.
Ndio.
Alafu unajua hata sometime anasukaga kama vile mama mchungaji. Sasa ni mtu wa chachi kabisa yule.
Ndio.
Yeah, yule tunafanya na yeye poa kabisa.
Mnaumiza.
Tunaumiza, tunaua. Unajua hata tuliongea na yeye akikuwa Nairobi, Kenya. Tuliongea na yeye vipi, poa poa bro na nini? Unajua I think one day very soon I will plan something with you.
Vanny Boy usizingue. 10 Ballz, 10 billionaire yuko hapa.
Ananijua mzee.
Yeah.
Yeah, man. Rayvanny, V Van Boy.
Vanny Boy. Okay, Yeah, okay, katika wasanii ambao wanafanya poa sana hapa nchini Tanzania.
Tuta do something, man.
Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wapo Kenya, lakini mziki kutoka Tanzania na imani unaosikia sana kwamba ukimtoa Diamond na Ali Kiba, kwamba ni mtu gani ambao unamuona kwamba hii ni next level. Achana na next level ya lebo ya Rayvanny. Yani ni mtu mwingine kabisa yani katika mziki.
Unajua juzi tulikuwa tuko hapa tumekaa chini tunapunga upepo na bosi wangu mmoja hivi, anaitwa bosi wangu mmoja anaitwa Dismas Maliwa.
Ndio.
Dismas Maliwa alikuwa ananiorodheshea wasanii ambao wanafanya poa, akamweka pia hata yule msanii mmoja wa Singeli anasema anafanya poa sana, anaitwa Combat something Combat.
Wivu.
Wivu.
Yeah.
So huyo anafanya poa, ako na future nzuri. Na mwingine anakuja mwingine, achana na wasanii ambao tayari washa blow up. Kuna wasanii kibao hapo hapo. Ibla anafanya poa pia. Ibla wa mjomba wa kukohoa huyo.
Mjomba.
So wako mob, but majina zinanitoka.
Ndio. Yeah.
Yeah.
Okay, kwa hiyo je, Combat moja kati ya